Mimi nataka kutoka hapa. Bwana, kwamba nikuachie kiwango cha pesa. Hiyo ndo bajeti yetu ambayo nilikuwa nayo hapa ndani. Kwa hiyo nimekupa wewe kwa sababu ni mama mwenye nyumba, utaangalia matumizi hapa ndani jinsi ambavyo yalivyo. Kama utanunua unga, si utanunua na mafuta na baadhi ya vitu vingine vya kutumia hapa ndani.
Sawa, haina shida.
Sawa. Wewe jitahidi kutumia hela kwa sababu kama unavyojua sasa hivi hali sio nzuri. Hali imekuwa ni ngumu sana. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo tumetumia katika bajeti zako, tumia tena ndani ya wiki 2 au wiki 1, ikiwezekana hata mwezi. Kwa hiyo nakuomba utumie kwa makini sana. Kwa sababu yani hiyo nimetoa nilikuwa sina hela nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Tena bahati nzuri tu kwa sababu mchungaji alikuwa amenisaidia. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuwa nayo makini.
Haina shida. Mimi hapa nitaangalia tu kama nitanunua vitu vya umuhimu, mafuta, mchele, unga. Kwenye mboga hapo tutajua nafanyaje, tutabajeti tu itafika.
Haya, basi ngoja mimi niondoke kwenye safari zangu, maanake kuna watu pia wananisubiri huko.
Jamani. Sasa unipe mimi hii hela afu uondoke bila nauli. Kuna 2000 hapo, ngoja kama vipi nikupe utafanya nauli, si ndio?
Ah, hapana, haina shida. Mi mtu famous bwana, najulikana. Kwa hiyo nikitoka tu hapa hiyo nitaipata, kwa hiyo haina shida.
Una uhakika?
Na uhakika.
Usiende tu kwenye magari huko uanze kuomba sijui sina nauli. Mimi sipendi.
Haya.
Kwa ndo unaondoka hivyo?
Jamani, si tumeshaongea mambo yote hapo tumeyamaliza.
Ndo unaniacha hivi?
Ah.
Hapo sasa huna deni. Kazi njema.
Kazini kwa Mdeme basi leo kulikuwa na kazi. Bwana bwana, Ailini ameamua kuchangamsha game. Tena ameamua kuliweka game wazi wazi. Ailini ameamua kumvuruga na kumchanganya kabisa Mdeme. Leo alikuwa amemletea dada wa kazi, lakini huyu ana vitu vya Mdeme. Na Mdeme alipomuona akaanza kufurahi. Lakini Ailini anajua nini alichoweza kukifanya. Basi akamtambulisha, dada, huyu ni baba. Na dada, hebu tuambie jina lako nani? Dada akaanza kutiririka, akaongea, akasema anaitwa Korokocho Makorokocho, majina akayataja. Jina moja alilitaja karibu dakika 10. Mdeme akawa anashangaa. Kisha yule dada baada ya kuongea yale majina yake yote, jina refu kama behewa ya treni, akamwambia hili ni la kwangu, bado la baba. Mdeme akamwambia a, inatosha, peleka vitu ndani. Basi dada akaambiwa apeleke vitu ndani. Alipoenda kuingia, Kama kawaida yake, Irene akaendelea kumkejeli na kumkashifu Mdeme na kumwambia, sasa hivi hapa dada tumepata, yani huyu ni wa kienyeji tena jembe haswa. Mdeme akamwambia, alafu nilishakwambia masuala ya madada wa kazi inatakiwa uniachie mimi mwenyewe mwenye nyumba, sio wewe kazi yako kuwaleta, naomba tuheshimiane. Kwa hili kama unamkubali Irene kwa hiki alichoweza kukifanya, basi mwaga makopakopa ya upendo hapa. Kweli Mdeme ameweza kunyoshwa. Basi baada ya kubishana sana, Irene akamwambia, kwani huyo hana vitu vyako? Mdeme akasema, vitu vyangu gani? Huyo chizi kama huyo mimi ndampeleka wapi? Wewe mimi nishakwambia, yaani haya masuala ya madada wa kazi niachie mimi. Irene akamcheka sana Mdeme. Mdeme akawa amenuna tu na mambo yakawa yanaendelea. Lakini baada ya ndugu yetu Sterling wa mambo, huyu mtaalam bwana, baada ya kutoka zake kwa kipenzi chake Mati, kukubaliana na penzi lao kuwa limerudi rasmi, leo anarudi nyumbani kwake, anaonekana ni mtu mwenye furaha na shangwe kubwa sana. Kiuhalisia Manyanya ameweza kutekwa sana na bibi Mati. Basi kama unamkubali Mati, onyesha upendo wako kwa jambo moja tu. Bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, alafu mwaga makopakopa ya upendo, alafu andika Mati Manyanya tumemshika, saizi achomoki tena. Ebu mpe maua yake bibi Mati kwa kuweza kumkamata Manyanya, hatoweza kwenda sehemu yoyote ile. Basi Manyanya akawa anarudi zake nyumbani huku akiwa anaimba nyimbo za mapambio na kusema, when Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Basi Manyanya alikuwa anacheka, ana furaha mpaka Violet anashangaa. Na sisi sote sasa tumejua kwamba furaha ya Manyanya na vile vitu alivyokuwa anavifanya vyote alikuwa anaigiza. Basi sasa hivi ameipata furaha ya kweli. Furaha yake ya kweli ipo kwa Mati, huku kwa mke wake anaona anapoteza muda tu. Basi Manyanya akawa amekaa chini akaanza kumdanganya na kumwambia mke wake, wife, yale yote tuliyoyapitia umeniona na hasira na vitu gani? Kuna vitu vilikuwa vinanichanganya, lakini sasa vyote tumeweza kusovu na kila kitu kiko sawa. Sema sasa hivi tunakwenda kuenjoy, yani tumetoboa maisha. Violet kwa sababu hajui chochote wala haelewi chochote, na yeye anasapoti tu kwamba kweli wanatoboa maisha. Kumbe mwenzake ameshaweza kufarijiana na mchepuko wake na kurudiana naye na wameshayaweka sawa. Sasa hapa Manyanya ni kula bata tu, lakini kwa staili hii Manyanya atadumu na Mati kwa muda mrefu, kwa sababu mke wake hatokuwa anamuhisi chochote kile kibaya. Basi leo bwana, ndugu yetu paka la baa, Mudi kubwa, Mudi muzungu, mara ghafla alipokuwa amelala pale, imefika asubuhi, mlango ukafunguliwa kwa kishindo. Nani huyo? Ni mama yake na Mudi. Leo Mudi mama yake ameweza kuingia. Alipofika tu akasema, Yesu, hiki ni nini jamani? Ama kweli hapa nimepatikana. Hivi wewe nimekuzaa mimi kweli? Ulikaa kwenye tumbo langu miezi 9 kweli? Au mimi tu nimejichanganya? Au wewe sio mwanangu Mudi? Mbona uko hivyo? Mimi nafanya kupigiwa simu tu na watu, namba zangu zijui? Namba zangu huna Mudi? Niambie. Amna mama, namba zako nazo. Mudi, namba zangu huna? Napigiwa tu simu na aliyekuwa mke wako. Tena kumbe hata kuachana mmeachana, hata mimi sijui. Mudi, napigiwa simu na aliyekuwa mke wako, naambiwa Mudi huku ni kituko, Mudi ni aibu, Mudi kawa wahovyo, yani havieleweki. Lakini kama Cindy aliweza kumpigia simu mama yake Mudi, kiuhalisia Cindy ana mahaba na Mudi bado, ila tu zile tabia za Mudi na maisha magumu yamemfanya Cindy aweze kuondoka kwa Mudi, lakini kiuhalisia Cindy na Mudi bado wanapendana sana. Basi bi mkubwa akawaka sana, akabwata, akatema nyongo ya kutosha na akambwalazia sana ndugu yetu Mudi. Lakini Mudi akiwa anajitetea anamwambia, amna mama, mbona mimi sipo hivyo. Mudi, nimekwambiaje? Baba yako alisemaje? Umesahau kile kiapo? Alikwambiaje Mudi? Nijibu. Mudi akamwambia, Nikinywa pombe baba alisema atakuwa chizi. Mama yake akamwambia sawa, na umeshakuwa chizi Mudi, umekuwa chizi hapo ulipo. Mudi wewe ni chizi, sio mzima. Mudi mwanangu, baba yako watu wanamtegemea. Marehemu baba yako watu walikuwa wanamkimbilia, wanamuheshimu kijiji kizima. Mudi, baba yako alikuwa shehe, anaheshimika, na sio tu shehe, baba yako alipendwa. Mudi wewe hapo ulipo, nani atakupenda Mudi? Mudi, hilo jina tu Mudi tunalikatisha, lakini maana yake ni Muhammad. Mudi wewe hata sidhani kama Ramadhani hii umefunga. Mudi, mwezi mtukufu umefunga Mudi. Mama Mudi alikuwa amecharuka, ameongea mengi sana kuhusiana na Mudi. Akabwalaza, akaingia zake ndani, akamwambia Mudi, nikiondoka hapa tunaondoka wote. Mudi akataka kugoma, lakini bi mkubwa akamwambia unanijua. Mudi akafyata mkia. Lakini leo Manyanya baada ya kutoka nyumbani kwake kumpatia pesa nyingi sana mke wake, akaona sasa ni muda wa kwenda kujifariji na kipenzi chake, barafu wa moyo wake. Hapa moja kwa moja alikuwa amefika nyumbani kwa bibi Mati, na alipofika tu akaona sasa ni muda muafaka wa sisi kwenda kurutubisha kiumbe chetu. Akapiga piga stori zake, akapiga mbilinge pale na akamwambia huu sasa ndio muda wa sisi kwenda, twende ndani. Mati akamwambia mimi mambo ya kwenda ndani sasa hivi hapana, siwezi. Yaani hebu kaa kwanza hapa tuongee kwanza. Kiuhalisia Mati amekuwa muoga na anaogopa sana. Anajua Manyanya inawezekana kaja kwa tageti nyingine, sio vile alivyoweza kurudi. Basi unataka kujua nini kinaendelea? Wewe cha kufanya, onyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo chini ili ujumuike na familia yenye nguvu na familia kubwa zaidi, familia yenye upendo. Wewe bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, kitu unachotakiwa kukifanya, weka like hapo, alafu share na watu wengine ili tujazane na tuwe wengi. Baada ya hapo, wewe kitu unachotakiwa kukifanya, shuka kwenye komenti yako, alafu mwaga makopakopa mengi sana kwa Bibi Mati. Lakini kama unaukubali uamuzi wa Manyanya kurudi kwa Bibi Mati, mwaga makopakopa na mahaba mazito, weka na mauaua ya kushangilia penzi hili kuweza kurudi tena. Hawa watu hawatakiwi kuachana hata robo. Sisi sote tunafurahi tukiona wakiwa pamoja. Lakini usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, alafu baada ya kubonyeza weka neno all, na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata kazi zote ambazo zinatoka. Yani hii ni back to back. Kila siku tunawaletea ngoma mpya. Kaeni vizuri, kaeni kwa kutulia, twende umo umo. Basi Manyanya akaendelea kumbembeleza Mati baada ya Mati kumwambia mimi nimekuwa muoga sana, sasa hivi hata siamini. Manyanya akamwambia ni kweli, najua nimekuumiza na nimekukosea sana, lakini kitu ambacho unatakiwa kukiwaza na kukijua kwamba na utu uzima wangu wote mimi haupo peke yako mwanamke, lakini nimerudi kwako kwa mahaba, sijalazimishwa. Upendo wa kweli ndiye ulioweza kunirudisha kwako, lakini pia hakuna nisichokijua kwako. Ningekuwa ni muhuni basi ningesema haina haja, kwa sababu mimi na wewe tulishacheza muda mrefu sana, kwa hiyo na tumecheza mara nyingi, kwa hiyo ningesema haina haja, ngoja nikatafute mwingine. Lakini kiuhalisia nimerudi kwako kwa sababu ya upendo na mahaba niliyokuwa nayo kwako, siwezi kuchomoka na kupenda nipokee. Manyanya kweli amenasa na amekamatika. Lakini sasa hapa ndo mtihani unapokuja kuanza, hapa ndo kisanga kinapokuja kuanza. Sasa sijui Sindi atakimbilia wapi, Sindi sijui atafanyaje safari hii, maana kila anapokwenda anakutana na matukio ya aina yake. Kila anapokimbilia anahisi ni salama kwake, kumbe hakuna usalama, kote tu ni matatizo, ila inahitaji uvumilivu sana na roho ngumu ili kuweza kuyakabiliana haya yote yanayoweza kutokea. Basi leo ndugu yetu Amani alikuwa anamuaga bibi Sindi aende zake kazini, lakini alishika kibunda cha pesa. Hicho kibunda akawa anampa Sindi na kumwambia, mama, hii pesa ninayokupa hii ni pesa ndo niliyobaki, yaani sina akiba nyingine yoyote ile. Hii pesa nataka ubaki nayo ili uweze kuitunza. Kwa hiyo nataka ukae nayo hapa, ukishaitunza hii itusaidie, maana sina pesa nyingine hapa mama yangu. Hii ndo iwe pesa ya matumizi yetu, at least iweze kukaa wiki, wiki mbili au mpaka mwezi. Sijui utafanyaje, lakini wewe kwa sababu ndiye mama mjengo, lazima nikupe na upange bajeti zote za nyumba hii. Cindy akamwambia sawa, hamna shida. Akaipokea ile pesa na Amani akaendelea kusisitiza, kama nilivyoweza kukwambia, pesa hii nyingine japo nimefanya kusapotiwa na mchungaji, mimi sina pesa sasa hivi, hapa ni mambo ya kwenda kwa bajeti tu, sawa mke wangu? Cindy akamwambia sawa, hamna shida, mimi nitazingatia kila kitu, wala hata usiwaze. Nitaenda nitaiweka vizuri, nitaenda kununua unga, mchele na baadhi ya vitu vingine, mafuta na vitu vingine. Lakini kuhusiana na mboga naamini tutajua hapo hapo mbele, wala hata hamna shida. Basi Amani aliposikia maneno haya akaona yes, tayari ameshampata njuju wake, ameshampata bolizozo wake. Basi kitu alichokifanya ni yeye kuweza kunyanyuka na kutaka kuondoka, lakini wakati anataka kuondoka Cindy akaguna akamwambia, ndo unaondoka hivyo? Amani akamwambia, si tayari tumeshaongea na mipango yote tumeshaiweka sawa, kwani kuna shida gani tena Cindy mama yangu? Cindy akamwambia, ndo unaondoka hivyo, si ndio? Amani akageuka kisha akatabasamu na kucheka, anajua kwamba Cindy anahitaji kitu gani. Basi Amani kitu alichoweza kukifanya ni kuweza kumsogelea Cindy na kisha akaona huu ndo muda mwafaka sasa mimi kuweza kujitangaza kama mwanaume kidume shababi. Akaenda akambusu kwenye paji la uso bibi Cindy, alafu Cindy akamwambia, hapo sasa hauna deni, unaweza kwenda tu, wala hata usijali. Lakini Amani wakati anaondoka, Cindy na yeye akawa ameshuka kitandani ili aweze kuja kufanya usafi. Wakati anashuka kutoka kitandani kuja kwenye kufanya usafi, alipofika tu akaanza kusafisha safisha, mara ghafla akaishika Biblia. Biblia ikadondoka, kudondoka tu ikadondosha hela kama 30,000 hivi. Cindy akapigwa na bumbuazi akijiuliza, Amani amesema hana pesa, lakini hii imetokea wapi? Hapa ndipo mtihani unapokuja kwa ndugu yetu Amani. Hapa ndipo kisanga kinapokuja kuanza kwa ndugu yetu Amani. Kama alikuwa hayataki yatokee Mudi, basi angetoa maelezo mapema ya ile 30,000. Lakini yeye ameweza kuvunga, basi na wenzake watamvungisha tu. Cindy atamchapa matukio dabodabo ili kama alisema hawezi kuishi atakufa, na kiuhalisia kweli atakufa asipojiangalia. Basi Cindy akapigwa na bumbuazi na kushangaa, huku akiwa anajiuliza kimoyomoyo, hii pesa imekuwaje? Akiiangalia ile 30,000 alafu anaangalia na ile pesa aliyopewa, apati majibu. Akawa ameduaa tu amesimama, ani haelewi kitu. Basi usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini na utuambie, je, Amani atatoboa kwenye hili au hawezi kutoboa? Twende pamoja mpaka mwisho ili kuja kujua kitu gani ambacho kitamkuta ndugu yetu Amani. Usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu usiache kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Lakini kama unamkubali Mohamed, unamkubali Manyanya, unamkubali Mati, weka makopakopa hapo chini, alafu tuendelee kula maisha na tuendelee kuenjoy kama ndugu yetu Mudi paka laba anavyosema, tuendelee kujienjoy, alafu tuendelee kula kujilamba. Basi tuendelee kujilamba, tuone nini kitakuja kutokea kati ya Cindy pamoja na Amani.